Hivi sasa timu zote mbili zinaingia dimbani kwenda kuanzisha kabumbu hii ambayo itachezwa hapa uwanja wa Sokoine Mbeya. Nakumbuka mechi ya mwisho ambayo timu hizi zimekutana ilikuwa ni Februari 11, 2017 au mwaka huu. Magoli hayo matatu yakifungwa na Juma Luizio ambao kwenye mechi ya leo hajaanza. Ibrahimu Ajibu Migomba yuko upande wa pili, njano na kijani kwa maana Yanga, na Lodi Mavugo ambaye leo ameanzia bench. Lakini kwa upande wa Prisons, mechi walioshinda hapa Sokoine ya magoli 2-1, yote mawili yalifungwa na Victor Hangaya, yuko kwa Mbeya City hivi sasa. Lakini kwa Simba alifunga Jamali Simba Mnyate ambaye ameanzia bench leo. Na hivi leo Jonas Gerard Mkude unamuona yuko dimbani na Mohamed Hussein wakiwa wako tayari kuiwakilisha Simba.
Ile michezo iliyopita Simba katika mchezo uliopita akiwa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine hapa, na hiyo ndio lineup ya Tanzania Prisons.
Na yupo Mohamed Rashid ambaye ndo top scorer akiwa na magoli 6, mchezaji wa kuchungwa, akifuatiwa na Eliuta Mpepo mwenye magoli 2. Kikosi kama walivyoeleza hakina mabadiliko makubwa sana, pengine Michael Ismail, wachezaji wa akiba, namuona Kazungu Mashauri amekuwa na mchezo mzuri sana mara kadhaa, na kijana Salum Bosco ambaye alitokea under 20 ama kikosi kile cha vijana wenye umri chini ya miaka 20 cha Tanzania Prisons. Kwa hiyo tuone leo kikosi hiki cha Mohamed Abdallah Baresi Mzanzibari huyu ambaye anakuwa mkufunzi ama ni mkufunzi wa Tanzania Prisons. Lakini kwa upande wa Simba kuna mabadiliko, naona pale katikati ma central defenders yupo James Kotei na Yusuf Mlipili ambaye anacheza mechi yake ya pili kwenye mchezo, lakini Kongwe Mwinyi Kazi Moto Mwitula anaanza leo.
Mlipili
Emmanuel Arnold Okwi mwenye majeraha hayupo hivi leo.
ni mfumo wa mwalimu Joseph Marius Omog akijaribu kutengeneza combination nyingine kuhakikisha kwamba anaweza kutengeneza matokeo katika mpambano wa siku. Anakosekana Okwi, amekosekana, lakini pia Juku hayupo pale. Kwa hiyo ametengeneza combination ya James Kotei pamoja na Yusuf Mlipili ambaye ni mchezo wake wa pili anacheza.
Kandanda imeshaanza, Eliuta Mpepo akisukuma gozi. Sasa kazi imeshaanza, ni Tanzania Prisons dhidi ya Simba wekundu wa Msimbazi. Michael, nafasi hiyo kwa Prisons, anamimina ndani kule. Ali Manusra alifanya kazi nzuri sana. Mohamed Rashid
Nafasi hiyo ambayo Eliuta Mpepo alimtengenezea Halmanusura Mohamed Rashid, ule mpira alikuwa anataka kuubaraza, lakini mguu wake kidogo umekuwa mfupi.
anamwekea Mwinyi, anamwacha vizuri sana Mwasote. Mwinyi anafinya ile, Mwinyi anaweka vizuri, Kichuya Kuda anaweka kule ndani. Haruna sasa, maestro midfielder Mzamiru Yasin, weka vizuri, Kichuya ni goal kick. Displays Kichuya akitumia mguu wake ule ule wa kushoto.
Ni kazi nzuri ambayo aliifanya Kichuya baada ya kutengenezewa ile pasi, lakini shuti lake limeonekana kuto kulenga lango.
Mwinyi kazi moto anamwekea John Bocco. Bocco kaichinja sana John Bocco. Mwinyi, Kichuya, Mkude, Mwinyi kazi moto anamwekea Kichuya, anamegea nzuri sana Mwinyi, weka ndani kule. Refa anasema ni goal kick, mpira ulikuwa umetoka ule. Kasim Rashid anawekewa vizuri sana sasa ile. Mohamed Rashid weka ndani kule. Ile amecheza vizuri. Ile cross ilikuwa mbaya ile.
Ilikuwa ni kazi nzuri ilitengenezewa Mohamed Rashid na Salum Kimenya. Yusuf Mlipili kwa wakati sahihi anaweza kuclear ile nafasi.
Mzamiru Yasin, Jonas Mkude, Mwinyi anamwekea Erasto Nyoni. Amekuwa akitoa assist sana nafasi hiyo sasa. Weka ndani kule. Kichuya! Mwinyi kazi moto, licha kwamba Kichuya akapoteza nafasi.
Mwinyi Kazimoto alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuamua.
Nafasi ambayo Mwinyi Kazimoto alitengenezewa na Erasto Nyoni, maamuzi ya kupiga kwa haraka alichokifanya Mwinyi Kazimoto akatengeneza nafasi. John Bocco ule mpira ulimpita kichuya, jaribu kupiga lakini tayari walinzi walikuwa wameshasogea katika eneo lile la kuokoa lango lao lile, tayari walikuwa wameshazuia. Kwa hiyo akakosa nafasi ya wazi kabisa.
Mwinyi Kazimoto, Kasim Hamis anaondoka sasa, anamwekea Eliuta Mpepo, yeye na James Kotei. Eliuta bado, Eliuta! Dakika mbili zimesalia kwenda mapumziko. Jaribio hilo la Eliuta Mpepo, Aishi Manula amesimama vyema langoni kwake. Ilikuwa ni counter attack nzuri sana anafanya Prisons.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Ruta Mpepo, tayari alikuwa ameshamwacha James Kotei, akajaribu kunyosha lakini uimara wa mlinda mlango Aishi Manula na kuweza kuweka katika himaya yake.
Mohamed Hussein ameshafanya kazi nzuri sana ile. Mohamed Ibrahim anamimina ndani kule, Bocco! Bahati nzuri kwao kikaenda nje.
Ni kazi nzuri ya Mohamed Ibrahim, piga mpira juu, John Bocco mbele ya walinzi, James Masote anapiga kichwa lakini ambacho kimekosa uelekeo.
Mavugo bado heka heka, Bocco! Bocco! Bocco!
Katika mazingira,
John Raphael Bocco dakika ya 84 anawaambia Tanzania Prisons itapendeza zaidi kwa Simba. Hebu tazama heka heka hii.
katika nafasi ambayo walinzi wa Tanzania Prisons kuondosha ule mpira, makosa ambayo alifanywa na Nurdin Chona John Bocco katika mazingira ambayo James Mwasote akati anacheza ule mpira, wanapambana na Mavugo, Michael Ismail kuondosha ule mpira, John Bocco aligeuka na mguu wake ule wa kulia na kuweza kumtungua Aaron Kalambo. Makosa ya walinzi wa Tanzania Prisons yanawagharimu dakika za mwisho kabisa katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine, mazingira ambayo huwezi kutarajia mtazamaji. John Bocco anageuka na kubadilisha matokeo katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine,
John Bocco a super turn. El Fadhil Kasim Hamis anamuongeza tena mkude nyingine. Eliuta Mpepo bado Kimenya tandika mkwaju, anapoteza nafasi ile. Lampard Sabianka wenzake wanasikitika, vichwa chini.
nafasi ambayo wamekosa utulivu Tanzania Prisons. Bao la kushtukizwa dakika za mwisho mwisho, nafasi ambayo wamepoteza utakuja kuijutia hii.
Aaron Kalambo ni decider, pengine mpira wake unaweza ukawa mwisho ama hapana. Referee anamaliza mpambano. John Raphael Bocco ndio shujaa wa Simba jioni ya leo. Simba baada ya kuhangaika sana uwanja wa Sokoine, kwa mara ya mwisho akishinda hapa Februari 20 mwaka 2013 bao 1-0. Wekundu wa Msimbazi wakiibuka washindi, kubwa ni bao la thamani mithili ya almasi la John Bocco, na uwiano wa takwimu Simba wameenjoy kucheza kabumbu kwa asilimia 58 kwa 45.
Na hiyo ndo takwimu ya mchezo mzima. Mashuti ambayo yamelenga lango, Simba amepiga 4, Tanzania Prisons ikipiga 5. Mashuti ambayo kulenga lango, Simba amepiga 11, Tanzania Prisons 6. Kona Simba amepata 2, Tanzania Prisons amepata 3. Madhambi Tanzania Prisons amecheza mara 15, Simba mara 20. Hakuna kadi kuotea, Tanzania Prisons hawakuotea, Simba ameotea mara moja. Kadi za njano Tanzania Prisons 2, Simba hakuna kadi ya njano, hakuna kadi nyekundu. Na umiliki wa kandanda pale dimbani, Simba wana asilimia 58, Tanzania Prisons asilimia 42.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.